Mheshimiwa yupo hapa kumkabidhi bodyguard wangu huyu hapa Onesmo. Hii gari bana, huyu mwenyewe hakuwa anajua. Nilimwambia hapa, nikamwambia kwamba tunampa ndugu Kim, lakini kwa sababu gani yeye Onesmo amekuwa mlinzi wangu akinilinda mimi, akilisha kunilinda, amekuwa akinitreat mimi kama mdogo wake. Hata tukisafiri nchi yoyote anitreat kama mtu baki au kama tueti mimi tanalinda hapana, yaani kama mdogo wake kabisa, yaani kwa hali na mali, kwa chochote. Kingine nachompenda bwana, sio mnoko, sio mtu wa kutoa siri, sio mchapakazi. Nikasema leo nitamsurprise, na nimnunulia Alphard yake.
Usilie sasa. Alphard mpya mdogo wako Onesmo.
Asante sana.
Ni bebe mtoto wake.
Onesmo njoo, Onesmo njoo ongea chochote. Onesmo njoo kwenye mic, Onesmo. Njoo tuambie chochote Onesmo hapa baada ya kupokea zawadi.
Gari koni.
Tuambie unajisikiaje Onesmo baada ya zawadi hii?
Ah, umetisha sana Lukuga, safi sana ndugu yangu.
Hongera sana Onesmo.
Tuambie kuhusu surprise hii.
Asanteni, asanteni sana.
Yeah.
Kiukweli kama mnavyojua mimi sio mwongeaji kiukweli. Ila
Hatutaki kuona kwenye boda. Boda hatutaki kuona.
nashukuru sana. Nashukuru sana kwa hicho alichokifanya bosi wangu. Kiukweli tulikuwa tunaishi pamoja kama ndugu, kama familia, pasipo kujali chochote katika mazingira yoyote. Tulikuwa tuko pamoja. Wakati natoka akaniambia bwana kuna surprise ya Kimu nje. Kimu surprise gani? Leo nimesema leo national team imefuzu. Kwenye upande wetu au mbona hakuna? Sasa ndoka nje nashangaa.
Kama mtoto wake, mtoto wa kwanza wa Diamond Platnumz na kukabidhi funguo. Wewe ni angalia gari yako ikague.
Nenda kaangalia gari yako. Angalia nje usiione.
Hongera Onesmo, hongera baba. Unagombana nini sasa? Bwana, chukueni picha kidogo hapa eh.
Na kwa nini haba Alphard? Kwa sababu najua yeye ni mtu ambaye ana familia.
Yeah.
Mtamu anaweza kawa na security wake.
Na kazi zake pia. Eh.
Ana kampuni yake pia binafsi ambayo pia watu wanahitaji huduma za kulindwa security nini, anakuwa pia anawapa. Kwa hiyo tunamsaidia.
Diamond anatupenda sana. Wewe Onesmo wewe. Eh?
Blaza wewe na maisha marefu sana bro.
Sasa usilie, wewe ni bouncer.
Simba wewe na maisha marefu sana.
Eh? Asilie.
Sasa naomba baada hapa tunaenda kwenye after party yani.
Eh. Eh, tena samaki pale utamuoji pale.
Tunamuoje?
Mwacha litesti.
Hapo anamuoji kwanza.
Basi na wale ndio bwana haupewi.
Hapa anataka kumuoji sijui.
Hapewi.
Anaenda kumuoji mwenyewe.
Ah, sawa.